Shemeji. Shemeji.
Vipi?
Mpeko.
Dadako yuko ndani amelala. Hebu tuende pale tukazungumze. Wewe unajua hali dadako alikuwa naye. Na hivyo maana yuko ndani kwa amelala, au sio? Unakuja unagonga mlango pa, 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 nini tena?
Shemeji sio kitu hali ya dada. Wewe unajua kilichonikuta mimi huko? Nusu ni fetu ile kizazi shemeji. Alafu unasema dada nini? Unajua hicho kilichonikuta kwa Mpeku?
Imekwaje?
Amenipiga juu, amenishusha chini, amenitupa kule. Nusu nitoke na kizazi. Wewe shemeji ni mpuzi sana. Unatumaje sehemu kama ile?
Yaani hapo sijaelewelewa hapo kidogo. Hapo kwenye nusu ya kutoa uzazi. Jinsia zote zipo lakini.
Zipo.
Sawa. Sasa hebu niambie, unataka kuniambia ulipokwenda maana hujafanikiwa au?
Hakuna nilichokifanikiwa. Alafu kingine, tafuta plani nyingine shemeji, acha kunisumbua. Yule mtu sio mtu wa mchezo. Si umenielewa shemeji?
Basi. Inatosha. Ngoja nikwambie kitu kimoja bwana wangu. Kwa sasa sio muda kukaa kulaumiana baina mimi na wewe. Nilichokuwa nakiona mimi hapa, mimi na wewe kwa muda huu tutoke moja kwa moja turudi kule kule kwa mshikaji.
Tulitaka kwa Mpeku?
Ah, sio Mpeku bwana. Ni yule mganga aliyotupa sisi.
Kumbe kwa twende wapi? Ah, kwa mganga. Ah, twende.
Ili tukamuelezee kwamba yale aliyotuambia moja hapo tumefeli. Ina maana wewe ulikwenda lakini ulichokutana nacho Mungu mimi ndo anajua.
Sawa, hiyo naye nzuri. Twende.
Sasa subiri sasa nimwage dadako.
Wewe mdogo. Unafanya nini hapo?
Amna, nimekaa tu hapa.
Nakujua vizuri sana wewe. Yaani hapo hamna cha maana unachokifanya zaidi ya kusubiria mzoga wa popo uanguke ili ule. Hivyo utaishi maisha yako mpaka lini? Na nani aliyokufundisha huo uchawi? Umepewa hizo nguvu za kazi gani? Nguvu ulizopewa za kuweza kutafuta kitu ambacho unaweza kukiua wewe mwenyewe na ukala. Yaani wewe kazi yako kula mizoga tu. Mzoga ambao uliufaidi wewe ni mzima, ni mmoja tu atwetwe. Lakini mingine yote mizoga mitupu. Sasa nisikilize. Kama huwezi kuzitumia nguvu zako, bora ujiuzuru kwenye uchawi kuliko kufanya upumbavu unaofanya. Hebu toka hapo.
Ha? Huu ushakuwa ni msiba.
Umeona sasa shemeji, kuamini amini kwako watu? Tushatapeliwa sasa, umeona eh?
Mwamba. Kama ni utapeli watapeliana wao wenyewe kwa wenyewe, lakini sio mimi Lubanza. Auzu billahi matapeli.
Utawafanya nini na utawaona wapi shemeji? Yaani hapo ndo ushaliwa shemeji kabisa.
Ha? Yaani hata sielewi mimi ndipo mimi nani. Yaani sielewi kabisa mimi ndipo mimi nani.
Nilikwambia Mpusa ni mganga kweli, unamkataa. Ila mimi na wazo. Tuwapigie simu.
Mpigie.
Simu nimeacha.
Oh. Mungu wangu. Ana viatu zangu. Ana viatu zangu. Twende, twende.
Kama nilivyokuambia.
Kaka, ndoa ina changamoto yake, ndoa ina mitihani, na yote yanatokea kaka yangu kwa sababu hauna mke. Na leo tungepo na mke, ungejua mimi ninachoongea.
Ni kweli dada yangu unalolisema kwamba ndoa ina mitihani yake na ndoa ngumu, umeona? Japokuwa mimi sijaoa, ila walioa na nasikia wale waliooa kwamba ndoa ngumu. Ila dada mchumba simleta mwenyewe.
Ndio.
Umeona, kama ulimleta mwenyewe, kipi kilichokuwa kinakushinda wewe katika ya maswala uliona? Kipi kilichokuwa kinakushinda wewe?
Kaka, navumilia lakini mengine yanishinda kuvumilia. Sasa nifanyaje?
Kwa sababu ulivyomleta mchumba kabla hujaolewa mlikuwa na furaha. Sasa hivi mmeoana ndio limekuja kutokea matatizo. Sasa haya matatizo unahitajika uyavumilie, kwa sababu naongea hivi na maana. Umeona? Ili ufikie nchi hadi ya ndoa lazima uvumilie ndoa yenyewe, uvumilie mitihani utakutana nayo katika ndoa. Umeona? Haiwezekani, yani ndoa sio nyepesi kama unavyodhania wewe. Sawa? Yaani haiwezekani, ndoa ni ngumu. Kikubwa kama wazazi wetu waliishi mpaka wamefika umri ambao waliokuwa Mungu kawarehemu au kawachukua, basi walikuwa wamevumiliana. Na wewe mvumilie shemeji. Umeona? Mvumilie nani? Mvumilie shemeji, kwa sababu haya matatizo yapo tu dada yangu.
Alafu kaka, vipi swala lako la kufunga ndoa?
Mimi kuoa?
Ndio, ndio.
Ni kweli unalozungumzia, lakini mimi naona bado kwanza.
Bado nini sasa kaka, unasubiria nini?
Nasoma. Wewe si umeleta matatizo hapa. Na mimi nasoma kidogo. Kwanza nipate elimu, wenzangu wanaishi vipi? Umeona? Na mimi nitafanyaje? Nitakuja baadaye nitaoa. Ila nakuahidi dada yangu kwamba nitaoa.
Basi sawa.
Wewe. Kumbe upo hapa? Wewe naongea na wewe. Na aliyekuruhusu utoke nje ni nani? Naongea na wewe. Mimi na wewe tumekubaliana. Hakuna kutoka nje, maisha yako yote yawe ndani. Nani aliyekuruhusu utoke nje? Mimi na wewe tulishakubaliana ukae ndani ili nijue na kusaidiaje. Leo umetoka nje, mimi nakusaidia vipi? Hebu kwenda ndani huko.
Wale wapuuzi ni matapeli, na sijui shempiga mtu kitu kizito, wapo mchaka mchaka kuiaga dunia. Asa ngoja, ipo siku ataingia kwenye 18 zangu.